Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mwachie Mungu, basi ndo hiki sasa ambacho kimeweza kutokea. Ambiwa bwana, wambea wamebaki machokodo, wambea wamebaki wanakodoa macho tu, hawana cha kufanya, hawana cha kusema kwa sababu ya hiki ambacho Zuchu kaweza kukifanya. Tunafahamu kwamba bwana, sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ni ushindani ambao watu wanaushindanisha kati ya Zuchu pamoja na Tanasha Donna Oketch kwamba ni nani ambaye ataibuka mshindi na kumchukua Diamond Platnumz penzini. Unajua zile watu wanasema Zuchu ataweza, wengine wanasema Tanasha ataweza. Kutokana na Tanasha Donna Oketch kuleta zawadi kwa Mama Dai, kwa Mama Dangote, na Mama Dangote kuonekana amemkubali sana Tanasha Donna Oketch kuliko mtu mwingine. So watu wakasema kwamba hapo lazima Tanasha Donna Oketch ndo atakuwa mwanamke wa Diamond Platnumz. Sasa Zuchu alikuwa kimya. Zuchu bwana hakutaka kufanya lolote, na watu wakawa na connect dot na kuona kama Zuchu amekuwa ni mwanamke ambaye hana furaha, amekuwa ni mwanamke ambaye hana amani, amekuwa ni mwanamke ambaye hata kwenye show ile ya Mbeya watu wakasema ni kama alikuwa ana force vitu walipokuwa akiingia, alivyokuwa akitembea, watu walikuwa wanasema kabisa hana furaha, na watu wengine wakaenda mbali zaidi wakasema oh, na Tanasha Donna Oketch tu yuko Mbeya, yuko sijui behind the camera, hataki kuonekana onekana. Watu wakasema hapana jamani, sio kweli. Haya, sasa Zuchu alikuwa kimya, alikuwa hajawahi kuongea lolote, na akawa ameulizwa kwamba vipi wewe pamoja na Diamond, akasema wameshaachana, au sio? Baada ya kusema kwamba wameshaachana, basi kila mmoja akaconfirm kwamba okay, Zuchu inawezekana labda ana hasira, tumpe muda jamani, kila kitu kitakuwa tu hadharani. Sasa leo bwana, kupitia akaunti yake Instagram sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Zuchu ameposti video akiwa yeye pamoja na Diamond Platnumz jukwani, alafu Diamond Platnumz alikuwa akimwimbia oh, Zuchu mimi simba simba ra kufugwa. Anasemaje?
Ozu mwenzako simba na kufungwa, Zuchu viuno vyako vinanguruga mimi.
Unaona bwana. Sasa hiyo video nitakuwekea nadhani au kama ambavyo tunaiangalia baada ya kuwa ameiposti na Diamond Platnumz akawa anakiri kwamba viuno vya kwake Zuchu ndo vinavyomvuruga Diamond Platnumz. Hapa bwana, hii video by the way ilipostiwa na Dizzim Online na wakawa tu wameandika kwamba best couple for a reason, best couple for a reason. Alafu akamtagi Diamond akamtagi na Zuchu. Sasa hapa Zuchu akaja akichukua hiyo video kama ilivyo na caption pia kama ilivyo kwamba the best couple for a reason, Diamond Platnumz and Zuchu. Kwa alafu akaja akaiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa na tunafahamu leo ni siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa ya kwake Diamond Platnumz, na hiki ambacho amekifanya Zuchu basi inaonyesha kwamba hawa watu jamani wako pamoja. Zuchu ndo anayekataa hayuko na Diamond Platnumz. Zuchu huyo huyo ndo anayekubali yuko na Diamond Platnumz. Ni anachanganya hatari, ni anachanganya hatari. Au ameona kwamba bora tuendelee na competition kwa sababu endapo ataonekana mzembe mzembe, Tanasha Donna Oketch anaweza akamchukulia bwanake, you know. Vitu kama hivyo vinawezekana. Kwa hiyo Zuchu akaona okay, hapa bwana ni kufanya tu akili kwa sababu nikizubaa hapa naweza nikanyang'anywa bwana wangu na mtu kutoka nchini Kenya. Unaona bwana. Noma kweli kweli. Mwanzo Zuchu alikuwa anamwambia watu kwamba bwana Zuchu, tafuta vitu vingine vya kufanya kwa sababu hii familia design kama haikutaki. Kama huyu hapa alikuwa anasema kwamba Madangote kiungo punda. Akiona mvua inanyesha anauza mechi faster, anahama timu. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba vitu ni vipendavyo ndo hivi. Kwa sababu kwamba mie mkwe kama huyo namtafutia sumu na muua. Lo, anasema kwamba ila kwamba ana hila ya kwapa kunuka bila kudoda. Akaja akasema na wewe ni mkwe mtarajiwa utauawa hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba sitokuja kuwa na gubu kama la huyo Mama Dangote. Mungu aninusuru. Ka utafikiri sio mwanamke mwenzie jamani.
Anaoyafanya hayo sio vizuri. Kwa sababu kwamba automatically wewe sio mke wa kuoa, unawaza kuua tu, ukawii kumtilia sumu mumeo kafa akuachie mali. Huyu akaja akasema relax mama mkwe, mbona hasira? Huyu akaja akasema kuua ni zaidi ya gubu. Huyu akaja akasema kwamba na ameshaolewa tayari, hapo ana haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba ni mitihani kweli kweli, mtu unawazaje kuua? Huyu akaja akasema ukishamuua ndio inakuwaje sasa? Yeye kosa lake ni nini? Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz ni kitu kigumu sana, niko pale nimekaa. Huyu akaja akasema kwamba na mbaya zaidi sasa niko kwenye ndoa miaka 5 sasa hivi na nina watoto wawili. Lakini mama mkwe wangu hana gubu kama mama Dangote. Ndio maana mimi nasema ningeolewa na Diamond Platnumz basi mama Dangote ningemtilia sumu. Kwa sababu kwamba yani hawa wanawake wa Diamond bwana, huyu mama ndio anawaondoa, ndo anawaondoa. Anasema mumeona unafiki wake. Yani nimekumbuka wakati wa Hamisa Mobetto, shwari nililia kama nini yani, na utazania unafanyiwa mimi. Anasema kwamba mtu anamkana mjukuu wake kabisa, huyu atakuwa ni mchawi aswa, sio bure. Pia akaja akasema sasa mbona wawaza kuua kirahisi hivyo mzee? Anasema kwamba huruma yako iko wapi bi mzee? Pia akaja akasema tetesi ni kwamba Diamond Platnumz ni Freemason, ili kuepuka na masharti ya kumtoa mama, so inabidi au anabadilisha badilisha wanawake. Anasema mama ana wivu kweli kweli. Anasema kwamba anasemaje mwingine pia anasemaje huyo? Mama si mjinga, anajua hakuna kama Tanasha Donna Oketch kwa mwanae. Akaja akasema kwamba hata Tanasha Donna Oketch pia walimsumbua hivyo hivyo. Akaja akasema kweli isije kawa worst round hii. Akaja akasema kwamba Tanasha huyu huyu asonyota